Ni kuwa na mtazamo sahihi kwa vijana waliookoka kuhusu mafanikio ya kiuchumi. Askofu yuko hapa, nimkaribisha aweze kukusalimu na moja kwa moja tutaingia kwenye hoja ya siku ya leo.
Ninakusalimu mpendwa msikilizaji wangu, karibu sana katika kipindi cha leo. Kama unavyofahamu, tukikaa katika meza hii huwa tuna mambo muhimu sana kwa ajili ya jamii, kwa ajili yako. Kwa hiyo karibu sana tushirikiane siku ya leo. Unaweza ukamtaarifu rafiki yako, jirani yako, kumtumia SMS kumwambia kwamba bwana, sasa hivi kipindi cha Kijana na Uchumi kiko hewani na si mwingine ni Askofu Rwezaura kama ulivyotambulishwa kwako na Kiondo ambaye ni rafiki yangu sana katika maeneo haya, alafu ninajihisi kuwa na mtu sahihi. Karibu sana.
Asante sana Askofu, hoja ya leo ni nzito sana na niseme kwamba ni hoja rafiki kama ulivyosema na mimi ni mhusika mkubwa pia. Kwa nini umekuja na hoja kama hii nzito namna hii kwa siku ya leo?
Nimekuja nayo kwa sababu tuna shida kwenye upande wa kiroho na ndio maana ikawa wazi moja kwa moja, pamoja na kuwa tunazungumzia vijana kwa ujumla, lakini vijana waliookoka imeonekana kuna tatizo. Kuna tatizo kwa sababu nahisi kama tumeingiziwa tafsiri isiyo sahihi kuhusiana na masuala ya uchumi,
Sawa sawa.
na hii imetutesa sana. Kuna mtu mmoja alikuwa anazungumza jambo fulani lisilohusiana na uchumi, lakini akamwambia kijana mmoja akasema kuna watu wengine ambao wanakuwa wa kiroho kuliko Yesu mwenyewe. Sasa nikatafakari sana, nikaelewa kwamba kuna mambo tunataka tuyafanye, lakini elimu duni ya kiroho imetulimit, imetuzuia.
Sawa sawa.
Imemfanya Mungu aonekane yuko mbali na masuala ya maendeleo. Imeonekana Mungu awe, yani imemfanya Mungu awe hahusiki katika masuala ya kutafuta. Kwa hiyo sisi tunakwenda kutafuta sisi wenyewe mahali fulani tunakojua wenyewe na njia tunazozijua, lakini hatimaye tunampelekea Mungu sadaka. Huo ndio mfumo na ndio malezi tuliokuwa nayo.
Tuliokulia nayo.
Ndio maana mara nyingi sana wachungaji hawaulizwi masuala ya kiuchumi na maendeleo. Watu wanapuyanga wanavyojua wao wenyewe, lakini wachungaji wao wana demand sadaka.
Mradi sadaka ziwe.
Kwa hiyo inasadikiwa tangu zamani kwamba elimu ya kiuchumi huwezi kuipata kanisani. Kwa hiyo hili nadhani ni ugonjwa na ni tatizo tunahitaji kuliponya, na ndio maana unaona ninakubali badala ya kuitwa mtaalamu wa kiuchumi hapa kwenye studio, nakubali kuitwa askofu.
Sawa sawa.
Ningeweza kuhide hilo, ningeweza kuliacha hilo niitwe mtaalamu wa kiuchumi, lakini naona niitwe askofu alafu nizungumzie uchumi, watu wataelewa. Na watu wangetazamia nisimame hapa nianze kukemea dhambi, kukemea na madhambi kwenye uchumi, labda ninapozungumza uchumi watu wasiibe, wasifanye nini. Lakini kuna wizi mwingine unasukumwa na hali mbaya duni ya maisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuna shida kidogo Kiondo, nikijibu swali lako, kwa nini nimesukumwa kuwa direct, kuwa more specific kwa au kwenda moja kwa moja kwa vijana waliookoka. Hawa vijana ambao hawajaokoka wana shida zao nyingine za kupuuzia njia za haki katika kupata.
Sawa sawa.
Yeye anaangalia namna ya kujikwamua, akikutana na tatizo basi anatafuta namna ya kukabiliana nalo, iwe ni kwa kutoa rushwa, kuonga, kufanya nini, vyovyote tu. Sasa huyu aliyeokoka hawezi kufanya hivyo, na kwa sababu ulimwengu uko hivyo na hana elimu sahihi kuhusiana na masuala ya kiuchumi, anaishi maisha magumu, mwisho anajikuta analazimika kufunga na kuomba siku zote badala ya kufanya kazi,
Na uchumi. Bila kufanya kazi.
akitazamia Mungu atafungua mlango pale pale akiwa kanisani bila kufanya kazi.
Sawa sawa.
Labda nitoe mfano wa elimu iliyochanganya. Naweza nikasema ni elimu iliyochanganyikiwa, alafu mtu akishaipata ile elimu iliyochanganyikiwa na yeye anachanganyikiwa, lakini ni ya kiroho.